Vikosi vya wanajeshi wa Yemen vimeanzisha msururu wa mashambulizi dhidi ya ngome ya kijeshi ya ISRAEL ndani kabisa ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu kwa mshikamano na wananchi wa Palestina na Lebanon, huku kukiwa na hujuma zinazoendelea za utawala wa Tel Aviv katika ukanda wa Gaza na kote nchini Lebanon. Akitoa taarifa ya televisheni iliyotangazwa moja kwa moja kutoka mji mkuu Sanaa Jumatano asubuhi, msemaji wa jeshi la Yemen Brigadia Yahya Saree alisema vitengo vya makombora vya nchi hiyo vimerusha makombora matatu mapya ya Quds 5 yaliyotengenezwa nchini humo katika vituo vya kistratejia. Ameongeza kuwa makombora hayo yameweza kulenga shabaha zilizopangwa kwa usahihi licha ya juhudi za utawala wa Kizayuni za kuficha hasara zilizopatikana baada ya shambulio hilo la makombora. Saree pia ameongeza shambulio la kulipiza kisasi la Jamhuri ya Kiislamu ya Irani dhidi ya ISRAEL na kusisitiza kuwa vikosi vya wanajeshi wa Yemen vimejiandaa kushiriki katika operesheni yoyote ya pamoja ya jeshi dhidi ya adui mzayuni kwa ajili ya kuyaunga mkono mataifa ya Palestina na Lebanon na kujibu ukatili wa ISRAEL. Hii ni Global TV, naitwa Onesimo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.